Inabidi mtu anapokuita wai. Huwezi jua hivi vitu vya moto, vitu vya moto unakoo unakaba. Wai, mtu anapokuita wai, ndugu yangu. Wewe unafikiri mambo haya mwanangu haya, mambo anataka roho haya. Yaani kama familia ndugu yangu, lazima ni pain. Mimi binafsi lazima niumie kwa sababu gani? Haiwezekani mimi naona familia, yani umesikia? Sasa unge just tu hivi. Ehe, haiwezekani kama familia inafanywa jambo la ajabu, mi naona afu nisije kukwambia wewe mwanangu, inakuwa unafiki kabisa, unakuwa unafiki. Kwanza mwanao je, anakuzunguka? Je, anakuzunguka? Snitch sana je. Je, snitch. Yaani je anaelewa kila kitu anko anachokifanya Musa. Musa anachokifanya juu ya mkeo wewe hapa.
Ya mke wangu.
Hii. Wewe si unakaa tu ndani humo unalala ovyo. Wewe unalala ovyo. Alafu mwanao je anashindwa kukwambia kitu kidogo tu. Ah, wewe kaa hivyo hivyo.
Yaani yeye ananificha mimi kuhusu shemeji yake.
Yaani anakuficha kuhusu shemeji. Alafu je huyo huyo bado tena kuna siku nimemkuta sijui kijiwe gani huko anakuchalazia wewe. Anasema nani yule Mike yule mtoto wa mama tu. Mimi sinaambia yule mtoto wa mama tu kawahi kukua tu yule pale. Anitishi sijui kuna siku sha kumkoromea sijui ndio kaenda kushtaki huko kijiwe, anakwambia wewe miausho, wewe huwezi kufanya chochote, wewe mrembo tu. Kama warembo hivi.
Kwa hiyo yeye anasema maneno yote hayo.
Je, huyo na je anajua vitu vingi la tu anakusnitch vitu vingine mwanangu. Yaani anakusnitch anko anajua kabisa swala la kusema anko anatoka na mkeo. Anajua kwa sababu muona mimi mwenzio hapa mtaani nilikuwa sipo hapa nyuma nyuma. Niliendaga mkoa. Kwa baada ya kwenda mkoa, mimi sio kwamba nipo mkoa nashindwa kupata taarifa. Mimi nina watu wangu na maspai. Nipo mkoa lakini nikanapata taarifa dodoso zile. Wewe jiulize mkeo yupo? Yupo?
Katoka.
Katoka. Ushajua.
Yaani bado sijakuelewa una mantiki gani hapo, kwa sababu nimeona unazunguka muda mrefu, mara mke wangu na anko ana ajenda gani?
Ah. Ushajua wewe.
Yaani hebu funguka kuwa buka.
Ushajua wewe, ushajua. Yaani sasa wewe umeenda umefungua duka jipya. Kilichobaki ni jina tu kuitwa duka jipya. Unajua duka likiwa jipya hata likifilisika bado linaitwa duka jipya. Yaani wewe ndio sasa na duka jipya. Ah, mwanangu, watu wanakusnitch sana, wale wanao sio kabisa.
Yaani
Alafu mimi napata taarifa. Mimi naambiwa, mimi spy. Ujue mimi hapo umeona mzee wangu mimi. Mzee wangu mimi mhasibu. Na sio uhasibu tu, alikuwa hadi HR. Na sio HR, kuna kozi aliisomea kwa ubongo wake una function, anajua kujua vitu kwa haraka haraka. Kwa hata mimi kanilisisha kidogo tu. Kuna mishipa ya fahamu kanilisisha.
ndo umechanganya umepata uspy.
Uspy, mi spy mwanangu.
Kama spy kwa Kiswahili si ndo mbea, ni mpelelezi, mchunguzi chunguzi wa vitu vya watu.
Ehe, yani mpelelezi, spy mpelelezi. Ila mbea mbea sasa ndio jei.
Mbea.
Ila sasa umesikia mwanangu, nikwambie kitu kimoja. We familia yangu. Na hata nilipokuja kukwambia hivi nimepatwa na ghadhabu. Yani kwa nini iwe hivi wakati mwanangu Mike anaishi peace na watu, anaishi peace na washikaji. Mimi hata niende Thailand lazima taarifa inifikie. Mimi nakwambia. Ila cha kufanya wewe mkeo usimpige. Yaani wewe mkeo usimpige wala usimwache.
Yaani sababu ya kumpiga bado sijaipata. Kwa sababu wewe hutaki kunifungulia wazi, yaani gazeti likae wazi kwamba nini shida ambayo imepelekea mpaka yote hayo yawepo.
Ah, yaani umesikia? Mimi sio kwamba nakupa maelezo yale maelezo yani ile fresh yani ile maelezo. Ah. Hii dodosa dodosa tu, yani nakupa kama matangazo. Yaani sio kwamba mimi nimekuja kukushtakia wewe hapa. Hamna, mimi kuna shida yangu imenileta. Ila sio hii. Shida yangu mimi moja tu. Ila sio hii. Hii hapa ichombeza tu.
Yaani sio shida ya kuhusu mke wangu.
Hii chombeza. Mimi nimekuja sio shida ya mkeo.
Ni shida ya Jay.
Sio shida ya je, yani mimi mwenyewe binafsi nina shida. Ila hii imekuwa kama tangazo kwanza. Yaani tuchangamshe bwana. Mimi nina shida nyingine tofauti na hii. Sio ya mkeo, sio je wala yangu.
Yaani sawa, hiyo shida si uzuri, si ya kwako mwenyewe. Basi hebu ujaribu hata kuniambia kidogo kuhusiana na hili swala.
Mimi nina shida yangu. Swala hili la nani mkeo na je. Hii wewe hapo cha kufanya sikia sasa. Mimi nakupa attention nzuri ya kufanya. Ukikutana na je, kwanza usimuulize chochote. Wewe fanya kama hujui. Wewe fanya kama hujui. Au wewe dili na mkeo, anapotoka mfate nyuma. Ila mimi nakusihi usimpige, usimwache, usimkoromee.
We chunguza kwanza kwa macho yako. Mimi bwana, shida yangu bwana ilionileta hapa, maana nawahi kidogo. Kuna sehemu inabidi niende, sehemu yenyewe nimechelewa. Bwana, mimi nina shida hapa ndugu yangu. Unisaidie kama 15,000. Yaani kama 15,000. Unisaidie 15,000 hiyo. Kuna swala moja nataka niliweke sawa hapa mwanangu. Utakuwa umenisave sana. 15,000 tu nikasema hapa subiri niende kwa ndugu yangu Mike, kwa sababu Mike mimi hajawahi kunitupa. Mimi naye tunaishi poa sana. Poa sana. Yaani mimi ishi poa sana.
Oh, haya maneno yote yalozunguka hapa kuongelea mke wangu, sijui kina Jay, kina nani, shida yako ilikuwa hela.
Yaani hicho mbeza, ndio maana nimekwambia hicho mbeza. Sio kwamba mimi nimekuja na shida kumhadisia mkeo.
Yaani
Mimi shida yangu hela 15,000 tu ndo na shida nayo. Yaani leo yenyewe nimeamka sina hela ndugu yangu, afu nyumbani huko amenipigia simu huko bi mkubwa anaumwa nini. Kwa hiyo ndo nikaona da sijui niende kwa mwanangu Mike pale nikamwambia ni lazima hata 15,000. Mimi niko pechi ya lolo, nipo na nguo zangu tu.
sasa unajua ulichokifanya?
Asubuhi unajua nimelala hivi hivi. Yeah?
Unajua ulichokifanya?
Ukifanya
Yaani ulichokifanya wewe ni sawa na wale wanawake wa Uswahilini.
ni mwanangu.
Nisikilize basi kwanza maana yangu. Wanawake wa Uswahilini, anatoka na nia kwenda kuwazima kijola aende kwenye shughuli, anafika pale anamkandia shoga yake na yule ambaye anaenda kumwazima kijola. Kwa anafika pale anamchafua ili aonekane yeye mwema mzuri.
Kwa mimi ndo nakuwa chura sasa.
Yaani wewe ndio umefanya kama wale chura wa Uswahilini. Kwamba umekuja umejimaliza ukitegemea kwamba mimi unaweza ukapata chochote kitu.
Mimi nakuwa chura. Yaani wewe hujanielewa.
Mwenyewe hapa sasa hivi
Umesikia nani ndugu yangu? Wewe mimi usinike kwenye uchura. Umeona bwana, wewe hujanielewa. Yaani mimi sijaja kwa nia ya mkeo, sijui hiyo sio shida. Hiyo chombeza. Yaani wewe fuatilia. Wewe utaniambia fuatilia.
sawa chombeza.
Ila mimi shida yangu 15,000 ukinisaidia hiyo. Kuishi nini? Matatizo yote yameisha.
Wewe unasema umeweka chombeza. Hizo chombeza sasa ndio zilikuwa zitakiwi. Ungekuja bwana, ndugu yangu, mimi bwana nimekwama na shida ya shilingi 15,000. Short, tungekuwa tumemalizana na mzunguko wote mpaka unaanza kunipa stress sasa hizi, sijui nianze kuchukiana na watu na nini na nini. Huo sio wanaume. Hiyo tabia ya kike.
Huo udada huo.
Tabia ya kike sana. Tena yani hapo unaweza ukatafutiwa hata mume yani ukakaa ndani tu kwa ajili ya kujifunga kanga unakuwa unampa maneno maneno ya mtaani.
Sino kama umeniita chura.
Alafu ndio kwa wewe wenyewe, yaani nyinyi ambao mna asili za ndevu nyinyi kwa wambea hata ipendezi. Hivyo wewe kwa
Unajua huo sio umbea huo. Yaani umesikia huo sio umbea. Hiyo nimekwambia chombeza. Umeona hata chips unaponunua unapewa kachumbari na vichombeza. Kwa hiyo yani mimi kama nimenunua chips kwako ndo nimekupa. Mimi bwana na shida 15,000 ndugu yangu.
unawajua maanko?
Yaani serious, naomba unisaidie bwana.
Maanko wale wa mjini wale unawajua? Maanko si unawajua?
Poa basi, poa basi. Haina noma wala nini mwanangu.
Kuna wale wanaitwaga maanko. Achana na wajomba. Achana na wajomba wa Kiswahili, wajomba wamekaza.
Usianze dharau basi.
Kuna maanko wanakuwaga na ndevu fulani hivi wanajiacha, watu wa kupoa. Sasa ndio unapoendea. Na jinsi ndevu zako zimekuanzia pembeni huku ndo wale wale yani. Naona kabisa hivi. Anko nani? Wewe unakuwa anko Kevi.
Wewe unapigwa mwanangu jijui.
Utakuwa anko Kevi. Napigwa na nani?
Yaani wewe sio mimi, mkeo ndo anampiga.
Yaani unipige mimi?
Kwa sababu mimi nakupa taarifa hiyo hapo nzuri.
Wewe sasa kwa taarifa yako, mimi mke wangu namuamini kuliko chochote.
Unaona ile baridi.
Wewe usida yako ilikuwa hela. Na hela mimi sio kama sina, ila sikupi kwa sababu umeanza masuala ya kipuuzi. Maneno gani hakika unakuja kuniletea? Kwa hiyo mimi nikigombana na mke wangu wewe unapata faida gani?
Nimekwambia hivi Mike. Hiyo chombeza, mimi shida yangu 15,000.
Hiyo hiyo chombeza yako, nikigombana na mke wangu nikamuacha yule pale, wewe utakuja kunifulia boksa zangu?
Yaishe bwana.
Ah, utakuja kupika. Kama unakuja kupika poa, mimi niende nikamfurushe kule.
Hayo matusi. Hayo matusi ndugu yangu. Shukrani, shukrani. Shukrani.
Jiheshimu bwana, mtoto wa kiume. Yaani una ndevu afu unakuwa na tabia za kipumbavu kabisa. Salima.